You're bombing like a bomb with Giant Man.
Doa alilolipata Kenneth Petty, mume wa the female rapper Nicki Minaj, kuhusishwa na masuala ya ubakaji bado limezidi kuchukua nafasi. Kuna taarifa mpya ambayo imeweza kuwa reported na TMZ kuwa wakazi wa Hidden Hills wamefungua petition ambayo tayari imekwisha kuwa sign na idadi kubwa sana wakazi wa eneo hilo wakiwataka Nicki Minaj pamoja na Kenneth Petty kuondoka katika maeneo yao, kwani uwepo wa Kenneth Petty Hidden Hills ni tishio kiusalama kutokana na kukutwa na hatia kuhusika na ubakaji mwaka 1995. Petition hii ilifunguliwa na moja ya wakazi wa Hidden Hills aitwaye Bevan Barden na kutolea maelezo kuwa mtu huyo ni hatari katika makazi yao, kwani tayari mwaka 1995 alikutwa na hatia hiyo, ambapo alifungwa zaidi ya miaka 4 jela, lakini pia kwa registered kama sex offender upande wa New York. Na yeye kwenye shtaka ambalo amelifungua mahakamani ameamua mpaka kuchange address kwa kumhofia tu mtu huyo, yani mume wa Nicki Minaj, Kenneth Petty. Nicki Minaj na Kenneth Petty walinunua mansion huko Hidden Hills mwishoni mwa mwaka 2022 Disemba, na hadi sasa bado Kenneth Petty anautumikia mwaka mmoja wa detention, yani chini ya uangalizi, baada ya kushindwa kujiregister kama sex offender eneo la California. Lakini tayari hii limekwisha kuwakuta wawili hao kwa mara nyingine, na hii si mara ya kwanza kwa Nicki Minaj pamoja na Kenneth Petty kukutwa na majanga kama haya, licha kuwa Nicki Minaj amekuwa upande wa mumewe kila kukicha. Hii hapa ni SnS Mini.